Chaguo la Samia eh. Eh, mama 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 Samia. Mama Gwajima. Oi.
Asante sana. Tambue uwepo wa Dr. Neema kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tambue uwepo wa Mganga Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam CPA Makalla. Kipekee nitambue uwepo wa Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya mpira Young African Football Club, au kifupi sisi Tanzania tunaita Yanga. Yanga oye!
Mabingwa eh.
Nisemeje?
Useme mabingwa, Yanga mabingwa eh.
Niseme Yanga mabingwa.
Daima mbele.
Yanga mabingwa oye!
Oye.
Asante sana rais wa klabu ya mpira wa miguu ya Yanga Engineer Hersi pamoja na timu yako yote ambayo umekuja nayo hapa. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Diwani, mwakilishi wa madiwani wanawake mkoa wa Dar es Salaam, amekuwa nasi bega kwa bega wakati wote tukiita watu kwa ajili ya ajenda hii. Tunashukuru kwa uwepo wako. Tambue uwepo wa mwenezi CCM ambaye ametambulishwa hapa pamoja na wote waliotambulishwa, CEO wa Fagdi Foundation, wa Ambassadors Gender Development Initiative Simoni Mwapagata na mabalozi wote wa Fagdi. Namuona dada Khadija Kopa yuko hapa, asante sana kwa kuja, na wasanii wote wote kadri mlivyoweza kufika hapa, natambua uwepo wenu kutoka mbali, pamoja wana habari wote ambao wamekuwa ni nguzo yetu katika mapambano haya ya kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
asanteni sana. Awali ya yote nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kufika hapa kwa wito huu, kama ambavyo mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametambulisha. Niseme kwamba mimi kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kunipa nafasi ya kuhudumu kwenye wizara hii. Wizara hii ni pana, inagusa maisha ya Watanzania, daily operations. Wana furaha namna gani, wana amani namna gani kwenye maisha yao ya kijamii, ile social engineering. Majukumu makubwa ya wizara hii ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum ni kuunganisha jamii na sera mbalimbali za sekta zote, ili jamii sasa ikae mkao wa kuzielewa, kuzimiliki na kuzitekeleza. Shikamano wa jamii na serikali uwepo, tupate matokeo kwa haraka pasipo kupoteza muda mwingi kuelimisha jamii mpaka ielewe. Lazima tuwe pale pamoja na jamii, na hatuwezi kwenda peke yetu, lazima tuende na wadau mbalimbali wenye uwezo wa kusema neno alafu wananchi wakasema tumeelewa kwa urahisi, na wadau wa wako mbalimbali. Ndugu washiriki wote mliopo kwenye mkutano huu wa wanahabari, mtakuwa mashahidi kwamba sasa hivi mojawapo ya ajenda kubwa kitaifa, tulizoea kusikia maji, afya, nishati, barabara, kilimo, mifugo, ardhi. Sasa imekuja ajenda nyingine baada ya kuundwa kwa hii wizara ya mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili ni mojawapo ya ajenda kubwa ambayo inafanyiwa kazi na serikali kwa ushirikiano na wadau wake, na lazima ifanyiwe kazi, maana mmomonyoko wa maadili ukiendelea kuwepo, mila na tamaduni zetu zitayumba. Mila na tamaduni zetu zikishayumba, tutapata watu wasio na hofu ya Mungu, tutapata watu wasio na maadili, watafanya maovu mbalimbali ambayo yatatugharimu hata yale maendeleo tunayowekeza. Tutajenga barabara, mwingine anakwenda kuchomoa vyuma vya kwenye barabara, Tunapata matatizo. Tutasema twende kwenye kilimo, mwingine anakwenda kuwatanga watu wakiwa kwenye kilimo, anawaumiza, anawaibia, watu wataogopa kwenda kilimo. Tutatengeneza maji, mwingine anakwenda anaharibu vyanzo vya maji kwa ukorofi, hana maadili. Tutasema huduma za afya tumezisogeza karibu na wananchi, yeye anakwenda anawadanganya watu waende kwenye huduma zisizoeleweka wakapate madhara, wakija huko wameugua, wamechoka. Tutasema madarasa tumeyajenga, mwingine anawaambia msiende huko, mwingine anawabaka njiani, anawatia mimba, basi vurugu. Lazima sasa kumbe mmomonyoko wa maadili utazamwe na urudishwe kwenye mstari ili wananchi hawa waweze kunufaika na yale Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anataka kuwaletea, waendelee wafike wanakotakiwa. Sasa nani akawatengeneze hawa wananchi? Tunasema engineering, tunajenga majengo makubwa na magorofa, lakini kuna magorofa mengine hayaonekani, yako huku vichwani kwetu, tumeyabeba sisi. Hapa ndipo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipopiga mwingi kwa kuona kwamba ninajenga huku yanayoonekana, lakini kuna vitu viko huku kichwani. Vimejengwaje? Fikra. Wizara hii ni ya kujenga fikra, kuhamasisha na kuelimisha jamii ili ielewe vizuri na ipokee sasa haya maendeleo ambayo yanatengenezwa, yanapapaswa, yanaonekana. Kwa hiyo tunaanza huku kichwani, na hii inahitaji washikadau mbalimbali wenye uwezo wa kupaza sauti, afu jamii ikakaa chini ikasema naam. Mshikadau wa kwanza ni Dr. Samia Suluhu Hassan, amepaza sauti kutuletea wizara, piga makofi. Washikadau wengine ni serikali yake aliyoiunda. Washikadau wengine ni waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wawakilishi wengine wote wanaoongoza wananchi. Lakini wako washikadau wa kijamii. Hawa sasa wakisema na wenyewe wanasikilizwa sana. Hizi sasa ni klabu za michezo ya mipira. Kama umeniambia hapa tuko na Yanga mabingwa, piga makofi kwa Yanga. Ziko na klabu zingine nyingi, klabu ya mnyama, piga makofi kwa mnyama. Sasa wananchi wametangulia mbele, wamesema sisi tumeidaka hii ajenda, naamini na wao na wenyewe naye watakuja. Tushirikiane wote kwenye ajenda ya kitaifa. Ndugu zetu wa Yanga wamesema sisi tuko tayari, tumesikia wito, tumekuja, tuambieni hii ajenda ya kitaifa tuipeleke vipi, uwezo tunao na nia tunayo ya kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ndio maana ya jamii kabisa. Wameona wizara hii ni ya jamii, wamegonga mlango na sisi tumesema karibuni, tumesikia sauti yenu. Tunawapongeza sana Engineer Hersi na timu yako, tutawapa ushirikiano mkubwa kwenye hii ajenda. Tunawategemea sana, mnafuatiliwa sana, peke yetu hatuwezi. Tunahitaji wadau wenye sauti kubwa, nyinyi pamoja na wengine. Na mwana dadangu Khadija Kopa yuko pale, kundi la wasanii liko hapa, pamoja wana michezo wengine wote na wanahabari wengine wote tunawahitaji. Leo tumekuja maalum hapa kutambua sasa ushirikiano rasmi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na klabu ya mpira wa miguu ya Yanga. Tutambue huu ushirikiano kwamba umeanza, umefungua njia wa wengine wote kuja. Tumefungua njia ya watu sasa kuona ajenda ya kitaifa sio ajenda ya wizara au ya serikali, ni ya washikadau wote wanaoweza wakapenya kwenye magorofa ya wananchi huku kichwani, wanafikiria nini, wanawaza nini, tukayaweka sawa, yaka-align na haya ambayo tunayajenga na kuyapapasa huku nje, ili wananchi wetu wengi zaidi waelewe, wakubali, twende nao mbele. Mara nyingi nafika vijijini nikiuliza mwananchi, unafahamu namba 116 ya kupambana na ukatili? Sifahamu. Namba 116 tangu tumeanza kuisema, hujawahi kuisikia? Anasema sijawahi kuisikia. Kuna tatizo. Lakini unafahamu leo mpira wa miguu unacheza, nafahamu tarehe fulani walicheza na fulani alishinda na fulani alishindwa.
Yes.
Sasa hii inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo